So Ian uko nasema pia kuna vile story ya licensing, kuna vile saa Murang'a County inataka mtu afanye ndio apate license.
Yeah. Ukinyimwa unajua wali disable licenses zote.
Yeah.
So for you to reapply, bar lazima kuwe na restaurant.
Yeah.
So kuna zile bar zilieka kamsee kakuchoma mtura hapo nje.
Yeah, oh.
Kama hiyo si restaurant.
Kaseka kwa entrance kana choma penile like things, eh?
Yeah.
Yeah.
Mm. Mm.
Kambwa hii si restaurant.
Mm.
Unajua tunasemanga ni zile nyama za kupoint.
Yeah.
Nataka ile.
Yeah.
Kila mtu anakuanga na maoni hapo.
So after hiyo kukataliwa.
Yeah, so juu sahi wakiinsist on those restaurants, si kila mtu anaweza put up. It's very expensive.
Yeah.
Unajua pia lazima wasatisfy customers wao. So wanawaambia, ni aje, okay, tutasongesha viti. Unajua kuna vile wata modify tu viti hivi ikae ni kama wanadudishi hapo.
Yeah.
So raia zimekuwa naitwaje, creative.
Creative. Yeah.
Raia zinatoka na dishi mtaani.
Yeah.
Namachangia karisiti ka hiyo place cho.
Yeah.
Mm.
Ugali 50 matumbo igana.
Eh.
Igana raiko na audacity. Kuweka kachumbari. Kachumbari 50.
Alafu wife ndio ameprepare.
Uchonge hizo nyanya vizuri.
Eh. Ah.
Yeah.
Na sasa nini raya za health zikikuja, because history ya food ni raya za health waga zinakuja.
Yeah.
Itabidi sasa zimebonga na raya ya mtura ama juu lazima zikuje kuangalia kitchen.
Yeah.
Lazima angalia kitchen, sijui nini.
Eh.
Yeah. But unajua si kuna raya
Si raia nasema like we cook offsite ama sasa inasemekanaje?
No?
Mm.
Ama kuna kwa tuna tusufuria tuko hapo nyuma. Ile nika tushamaliza kupika. Lakini sasa shida hiyo creativity ya hiyo ni nini?
Eh.
Tuseme hii raya, because tujue ni raya ni kamlevi, uko na haraka umeandika ugali so.
Eh. Mm. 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 Mm.
Here ingine imeandika ugali dhate.
Mm.
Unacheki sasa?
Eh.
Because kila mtu amejiandikia receipt.
You guys, there's need for training. And I'm sure unajua raya za nini?
Yeah.
Raya za tei. Kama kuna watu they don't go wrong na mahesabu
Mm.
Yeah.
ni raya za tei. You guys ukipata waki nini? Wamechanga, tuseme kila mtu amechanga 30 bob, huyo alichanga chwani ikafika 200.
Yeah.
So wanafaa kugawa this kanudhu.
Yeah.
You guys unajua inakuwaga divided according to what umetoa. Hata hizo raya nashangaa kwa nini hazikufanya nini accounting.
Mm. Mm. Mm.
Unajua umekewa tu katot kako ka 20 bob.
Mm.
Huyu yake inakuwa equivalent to 50 bob.
Mm.
So niko sure hata hizi raya za menu walikuwa wamediscuss.
Mm. Mm.
Kama unakula hapa ugali ni 50.
Ukileta hii iko hivi, ukileta hii iko hivi.
Ndio hiyo biro.
Eh.
Biro, biro, biro kwa dawana.
Sasa shida ni nini?
Ah, yeah.
Vile ila yeye anasema wase wa health wafike.
Mm.
Wase wa health wamefika, kwa unapata kuna raya moja ikiteta hapo. Hii nyama nimekula inaniendea vibaya.
Mm.
Inabidi sasa nyika restaurant mko na disclaimer. Hiyo si nyama yetu. Because si watu wa kihara inafaa kufungwa, si ndio?
Mm. Mm.
Like the whole restaurant inafaa kufungwa tu.
Alafu wanafaa kama inspect mahali mtura inakatiwa, mahali of course inachomewa visu, and then kuna kuanga na hiyo kabuti
Mm. Yeah.
Kabuti.
hiyo ya white lazima ukuwe nayo. Nakumbuka kuna raya ilikuwa inapiganga mtura nje ya bar tu vile umesema, ilikutana na hizo raya za health haina kabuti. Iko ai, kwani mimi ni daktari? Kabuti ya kazi gani? Kazi iko sawa. Ilileta na juu na hizo raya.
Eh.
Sasa guo ifanye ati mseme chakula iko sawa. Raya ilikuwa imetayarisha juu vichwa za mbuzi je ikakuja.
Ikabebwa. Eh.
Jo, alafu ilikuwa imechangamka vile ilikuja ikaitwa na waiter.
Eh.
Ah, kuna watu wa health. Wacha nimalizane nao.
Ajua atafuta noma za ujinga.
Hii inafikiria ni process ndogo.
Yeah. Kwa sababu mafala utafutaga tu noma za ujinga.
Eh? Mm.
Yeah, kusika hiyo kukuuliza msee kwani hujavaa
Eh.
Oh, hiyo dust coat.
Hujavaa nini. Yeah, unajua ni ujinga.
Mm.
Yeah. So raia ilienda imeshangaa, eh?
Raia ilitoa do. Ilitoa do. Ilikuwa inapika, ilikuwa inachemsha vichwa za nini?
Nikaachiliwa.
Vichwa za mbuzi.
Ni zile base za kichwa soup.
Ilikuwa inachemsha vichwa za mbuzi.
Eh.
Sasa unajua wana hiyo wanaiclassify ni kama si meat.
Eh. Mm.
Yeah.
Hiyo kichwa na hizo midhagiro hizo za mguu.
Mm. Mm.
Sasa raia imeinsist ni nyama ya mbuzi.
Mm.
Where is the meat? Ndio hiyo kichwa. Where is the meat? Jo, ndio hiyo nyama. Because hapo ndo nilijua hizo vitu hawaziclassify kama unauza mbuzi.
Yeah, kama unauza kichwa ya mbuzi.
Kichwa na mguu.
Yeah.
Mbuzi haiko. Unauza tu parts zenye zilitolewa.
Yeah. Alafu waga ni serious cause nini, si kichwa, ngozi haitolewagi au choma ngozi
Zi.
Kichwa uchomwa.
uchomwa kwanza ndio ile nywele ishe, si ndio?
Mm. Mm.
After nywele ishe sasa tuna kaboiro tu.
Mm. Mm.
So ukikula unakula
Unakula hiyo skin.
hiyo skin plus tufudhi kadhaa ukiendelea, si ndio?
Unakula hizo yeah. Mm. Yeah. Mm.
Wagajo ni serious jo. Oh.
Lakini sasa unajua kuna part ya mababi na part hiyo part sasa unasema ni ya watu hawana do.
Yeah.
Part ya mababi ni ulimi na ubongo.
Mm.
Oh, okay.
Mm. Mm.
Hizo ndio zinakuanga expert.
Hata macho. Mm. Mm.
Expert kwa hiyo kichwa hizo ndio expert.
Mm.
Sasa vile inasemekanaga nini, ubongo ya fish fanyaga mtu akuwe sharp. Nini ya mbuzi,
Yenyewe fanye kuembusi you get.
mbuzi na kondoo you get. You get, I don't.
Kuna raya mob waga zina order hiyo ubongo
Eh,
Yeah.
because hizo raya zinajua kuiprepare.
eh.
Unajua kuiprepare na nyanya na kitunguu.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
So kuna mabuda ubongo tayarisha kama kawaida vile watayarishaga.
Eh. Eh.
Ina
Lakini jo poverty hufanyaga mtu anaenjoy vitu zingine jo.
nini
Yeah, man.
Yeah, utapata kuzana hiyo.
Yeah. Juu I'm salivating.
Yeah. Kitu inanifurahisha ni vile Rapcha anasema vile wadosi ni ulimi.
Mm. Yeah.
I don't think Kirubi alikuwa anaenjoy ulimi. Hiyo ni kale ka wewe ni mdosi amongst the poor. Unajua ni?
Si ndio hiyo.
Eh.
You guys, hiyo ndo namaanisha.
Yeah.
The rich amongst the
Mm.
Yeah.
Poor millionaire.
poorest.
Mm.
So raya inakulanga ulimi mpaka raya ya kuuza mtura
Mm. Mm.
Yeah.
waga inamrespect, inampatia more respect than hizi raya zingine.
Mm. Mm.
Ikiona anakama, songeni mtu wa ulimi. Inakati.
Mm.
Because ulimi ni expert.
Juu kuota kichwa kuota ni 60.
Mm.
Supu ya mbao na ugali ya ashu
Ati kichakula ni?
60 bob.
Yeah.
Mm.
Mm.
Kichwa ni cheap hivyo, you guy, unajua vile economy imenifikisha.
Yeah.
Mm.
Unajipata hapa nikikula kichwa kabla iko nini.
Si unakuwa
Yeah. It's the proteins, you guy.
Eh?
Eh?
Yeah.
Ni 60 bob.
Yeah, oh.
Eh.
Kwanza ukiwa na one mbao hivi.
Yeah. Mm.
Tuseme, ukiwa na 90 hivi kamekaangwa.
Mm.
Sasa akifanya mistake akaange, you get you addicted.
Ni tamu.
So tufuate natoka tu
240.
Mm.
natoka tu na kichwa mzima, iko nene.
Mm.
Oh.
Kichwa mzima ni 240 actually.
Mm.
So ukiwa na budget ya so tatu hivi,
Wow, ni tamu. Mm.
Yeah.
wewe na familia yako mko sorted.
Mko sorted.
Ni tamu kwanza mapua ya ng'ombe.
But unacheki ni zile dishi zenye haziko respectable sana.
Yeah.
Ni zile dishi ni kama ni za base.
Yeah.
Yeah. Lakini there's nothing wrong with them. Kama watu wanakula chura, you guy.
Yeah, there's nothing.
Mm.
Watu wananormalize hizi kichwa soup.
Yes, nakwambia jo, pale economy imetufikisha saizi jo, you guy, hakuna kuringa jo.
Mm.
Yeah, ni kula kile unaweza kula.
Mm.
But sasa tukicome back to history ya alcoholism, mi naenda kuisema kama mse sijai deal na alcohol, eh?
Mm-hmm. Mm.
I don't think we ban is a solution.
Mm.
Nacheki hiyo attitude ya whatever, cause I think kwa watu wengi ni ile tu from ausemaga prevention is better than cure.
Mm. Mm.
Watu wengi wakiwa wa young wanafaa kuonyeshwa like the sins of the father.
Mm. Mm.
Budako juu ya alcohol amefanya 1 2 3.
Yeah.
Budako juu ya alcohol amefanya 1 2 3.
Mm. Mm-hmm.
But hii fight yenyu ya Murang'a, you guy, naanza kufeel tu kama it's just an extended fight to Uhuru Kenyatta.
Mm. Mm.
Na feel ni kama hizi raya zinatry tu kuonyesha Uhuru wewe hakuna kitu ulikuwa unajua.
Mm. Mm.
Because the fact was unajua Uhuru alikuwa anapenda tei.
Yeah.
Yeah.
Ni kaa sawa na fight tei juu ya Uhuru.
Mm.
But sasa ni ile shida ya fahari wawili wakipigana, nyasi ndio umia, si ndio?
Mm. Nyasi ni yeah.
Yeah.
So raya ndio zinaumia, wale wasi wanauza pombe wanaumia.
Mm. Mm.
You guy, unaionaje?
Ni juu ya Uhuru amazi?
Kweli ni juu ya Uhuru, hakuna kitu ingine. Ni juu ya Uhuru because hizi raya vile waliingia wameturudia mpaka tumeelewa hawakunywagi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Because raya kama Gachagua lazima repeat.
Yeah, yeah.
I am a honest man. I don't take alcohol. Yani everywhere anaishia.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Of course na Ruto si unajua ni raya ya church. So ni raya moja vile ziliingia tu hivi walikuwa wanataka kuchange everything ya Uhuru.
Yeah, yeah.
Wakaleta wakaban mpaka huko State House. Kulikuwa na baa moja fiti, madiplomat wasanii wakienda huko.
Yeah, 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 yeah. Place ya kutoast.
Wasi wali waka
State House Sports Bar.
Yeah, yeah, yeah.
manze jo sports bar mali wenyewe alikuwa anakuambia wait for me there, unamwambia ah sawa unye. Then unakuta huo waiter, umesikia vile Uhuru amesema stock mko na nini?
Yeah, yeah, yeah.
Raya zinakunywa.
The finest things.
So
Yeah, yeah, yeah.
Raya aliban hizo vitu akafunga bar. Na sasa si unajua ule mtu mwenye aliumia ni supplier. Supplier mwenye alikuwa na supply alcohol State House.
Yeah, yeah.
Hiyo sasa ndio raia iliumia, si Uhuru. Unajua vita ilikuwa ya Uhuru. Vile umesema fahali wawili wakipigana nyasi ndio inaumia.
Yeah. Yeah.
Sasa raia watu waliingia, ilikuwa ni August. Imejichocha. Ah, mimi unajua kasi yangu haishagi. Uhuru sasa alikuwa rais. Kwanza nilianza na Moi, ilikuwa na supply. Sasa Kibaki hakuja, alikuwa mtu wa White Cap. Uhuru alikuwa mtu wa pombe kali. Lazima insistio. Uhuru alikuwa bia. Haya, haya, hii kitu inaitwa Moet. Ah, Sade nampatia ine. Bibi nampelekea white wine.
Wine.
Margaret alikuwa anapiga white wine. Yule mtoto wa Uhuru anaitwa Jomo.
Yeah.
Huyo pia ni mtu wa kali.
Like father, like son.
Inaitangwa kali kali.
Kali kali.
Kali kali.
Gina ni mtu wa hii pombe tamu tamu. Kama guarana. Hiyo una guarana na huo madam mbaya. Sasa unajua raya, the day of Ruto kuingia, ile na the best champagne. Unajua ile inakuwa imewekwa nika miti ama nika ni
Yeah.
Kakok.
aina ya kifuniko.
Kakok. Yeah.
Cock, you get cock.
Yeah. You guy cock ya CORK, you guy.
Kakok jo.
Oh.
Si ile cock unafikiria je hivi.
Si kakok.
Yeah, yeah.
Nilifika hapo na ilikiwa na champagne na coke.
Yeah.
Nikamwambia, Ruto, congratulations, nilikuwa na moja nikagonga pu kama safari rally. Nilifukuzwa hapo na ubwa. Nilitolewa na ubwa hapo.
Eh.
Nikaulizwa ni nani unapea pombe, nikamwambia si ni ya wageni. Abu wageni gani? Wageni gani? Ruto ameharibu kasi. Kutoka hiyo siku siko kasi.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa na supply Glenfiddich.
Mm.
Hiyo ilikuwa na tuoli ya kuwa na oga Glenfiddich.
Na John.
Najua na hizo raya za nini?
Mm.
Unajua hizo raya zilikuwa zinakunywa State House bado. Hizo raya za kuosha huko hivyo.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa hizo raya zilikuwa zinaletwa keg.
Yeah.
Watu wa kuosha vyombo huko nilikuwa nawaletea keg.
Mm. Mm.
Black keg.
Kwani black egg ni gani?
Black. Hey, black ni all sorts of things, Joe.
Yeah, oh.
Black, I think, sijui, maybe raia zinaweza tukosoa, but my idea ya keg ni zile beer, lagers that do not meet hizo standards.
Mm. Mm. Yeah.
Hizo hiyo inaitangwa kikombe ya white.
Mm.
'Cause ingine ni like mixture of all those stouts.
Oh.
Stouts ni hizi ma dark strong beers, kina Castle Mixed Stout,
Mm.
Yeah.
Guinness. You know, Guinness has darkish color.
Yeah. Yeah. Oh. Mm.
So lakini ujui maybe ilipita nini percentage ama ilifanya nini, zote zinachanganya tu hapo.
Mm. Mm. Yeah.
Wale watu kunywa black, hey, you guys wanakuwaga respected because it's strong.
Mm. Mm. Yeah.
But I like
Hizo raya zinaipenda raya za kunywa keg.
Mm.
hizi cup, the cup revolution ili at least ili imeokoa raya kiasi, cause kuna raya zilikuwa zinaendea macham na nini, na hizi unajua zinakushibisha na una take time.
Mm. Yeah. Mm. Yeah, yeah.
And they are not bad, they are not, they are okay.
Mm.
Longer use yake hizi kudhuru kuliko vile unaweza enda uchape hizi macham na nini.
Mm. Oh, okay.
Yeah. So that's black, man.
Mm.
So ukienda ucha uitishwa black, be in the know.
Mm. Yeah. Oh, okay.
Black ni ya raya ziko na do kidogo.
Kila kitu iko na ubabi yake.
Yeah, yeah.
And then ingine kama mkojo ni ya raya za kawaida.
Yeah.
Regular.
Na regular.
Oh.
Raya sana sana siku kama leo saa to, because watu wengi wa job ya mkono leo ndio inakuanga payday.
Kina Mustafa.
Leo sasa inakuanga ni black black. Kwanza ukienda Huruma, Githare wapi, Kibich, Coach.
Yeah.
Unapata mabuda. Nimekuwa bia black.
Yeah.
Toa hii mkojo hapa. Raya zina nini hizo?
Oh.
Alafu sasa zile ako na do. You guy. Anabai chupa alafu ana diss hizo raya zingine. Nani anakunywa pombe na kikombe? Kikombe ni ya kunywa chai. Leta bia. Raya zingine ziko ongea baya. Endelea kuongea hivyo. Raya iko hapo. Ai, kikombe ni ya kukunywa chai. Mtu anakaa na kikombe kwa baa. Hiyo raya za keg jo zimekula moto because unajua blanda unapataga wanauza pombe expe na cheap at the same place.
Yeah, yeah.
Unajua ifai kuwa hivyo. Hata license najua ni difference, ndio Ian?
Na raya lazima zifloss, eh?
Eh?
Yeah.
Yes, unajua raya lazima zifloss.
Lazima wa floss.
So ile raya iko juu lazima iremind watu wengine.
Yeah.
Guy, poverty waga competition.
Basi.
You guy, poverty ni kombe. Hata kwa hizo vikombe. Raya inakunywa black inaona iko better than raya inakunywa keg ya regular.
Yeah, yeah.
Raya inakunywa beer iko better raya inakunywa keg ya black. So ni kudisiana tu you guy.
Na pia
Unajua kitu moja na poverty, hiyo kudisiana tu ndio huleta life.
Yeah.
Hakuna kitu kingine huleta life you guy.
Yeah, yeah. Yeah.
Because unajua hakuna entertainment.
Yeah.
So mnaji-entertain. Because kama hizi baa zingine kama Kani wako na do, wanaweza hire musician akuja waimbie. Hizi zingine mnaji-entertain tu kiraya.
Yeah.
Nyinyi wenyewe ndio ma entertainer.
Yeah, kuko kuna budget ya that all that extra shit.
Hakuna.
Like you are endo entertain na bibi kwa nyumba. Wanafika pia bibi pia hataki kuentertain.
Unakuja unauliza, kwani hii baa mletangi Sauti Sol? Unasikia tuko na condom. Kama unataka entertainment tuko na condom.
Na tule tu room to sleepers. Yeah, yeah.
Tule tu mtu wa kiraya you guy.
So but unza try kuimagine pia the same thing vile unasema. Hii raya siku ya kwanza hata ikifukuzwa, hata wakikataa hii champagne siku ya kwanza, I think ile siku sasa hii raya ilipata heart attack ni ikiwa kejani, ikisikia baa inavunjwa. Because ulisikia ati si ati baa ilifungwa, ulisikia ati ilivunjwa jo.
Walivunja?
Yeah, baa iko State House.
Yeah.
Walibomoa?
Yeah. So I try kuimagine wewe ni hii raya ilikuwa ina supply pombe jo. Alafu nasikia jo kanavunjwa.
You guys, yo.
Yeah.
Kulikuwa na, wacha si kuvunjwa you guy pekee. Kulikuwa na hadi cleansing.
Yeah, yeah, yeah.
You guy knees, kuna watu walipiga magoti hapo bana.
Hiyo ni
The ghost of Uhuru Kenyatta being exorcised.
Yeah. Yeah. Unajua muhuri ya serikali unaweza irekebisha, lakini watu wakisha kneel down hapo, au ujue kao kameenda you guy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kamenuka, kamenuka. Niko sure hiyo raya ilikuwa ina supply, ilikuwa ina diss Ruto mbaya. Kwanza ina diss wife ya Ruto. Azina alikuwa naomba tu Uhuru arudi. Sasa hii uchaguzi hata nani alileta uchaguzi Kenya? Uchaguzi inaharibu nchi. Uhuru si angeongoza tu hata kama ni miaka 20 nimalize kusomesha. Ina diss jo hapo.
Eh.
Mtu anafuja, hiyo ni memory. Amefuja memory hiyo bana ikumbuka yani kuliko kwangu. Ile nilikuwa naingia hapo.
Eh.
Sasa wanaweka kanisa, hata wangeweka Catholic ni wa supply defy. Wangeweka Catholic ni wa supply pombe. Unajua Catholic ni kanisa inakubali pombe.
Eh.